Makofi mengi na vigelegele tafadhali. Safi sana. Kisha kununua pazia lile ambalo makofi mengi na vigelegele tafadhali sana. Amekwisha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo hili ni la kwanza toka tumepata uhuru kuwa na soko la kimataifa la madini hapa Arusha. Ni la kwanza kihistoria. Na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na wananchi hawa mnaingia kwenye historia ya kwamba kwa mara ya kwanza mliwezesha uwepo wa soko katika mkoa wa Arusha. Arusha mna mkuu wa mkoa wa viwango. Wazungu wanasema he speaks less and act a lot. Anasema kiduchu na anafanya sana. Kama mkuu wa mkoa mliye naye angekuwa ni barabara, basi hiki ni kiwango cha lami. Kama ingekuwa reli, basi hii ni ya standard gauge. Na kama ingekuwa ndege, basi hii ni Dreamliner. Nakupongeza sana kakaangu kwa ubunifu, kwa utulivu, kwa kusikiliza. Naomba nikuhakikishie kwamba wengi tunaona kazi yako nzuri unayoifanya. Nimpongeze sana na kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uongozi wake mahiri aliyouonyesha kwenye sekta ya madini. Watanzania watabaki kuwa mashahidi na dunia ni mashahidi kwamba kwa mara ya kwanza Tanzania tumeamua wenyewe kusimamia rasilimali za madini yetu, na championi mkubwa wa usimamizi wa rasilimali madini haya ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Namwomba Mungu kwa unyenyekevu mkubwa aendelee kumpa afya njema rais wetu, aendelee kuwa na maono haya ya kuiona Tanzania kwa miaka 100 inayokuja. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa ujasiri, asimame imara. Kukitokea kelele, Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu amnyime masikio ya kusikia kelele za wavunja moyo, ampe masikio ya kusikia kelele za watu wanaotamani maendeleo. Na sisi wa Tanzania ninawaomba tumuunge mkono rais wetu, jambo hili anafanya kwa ajili yetu. Nafurahi kuambieni, baada ya mabadiliko ya muda mfupi wa sheria, mchango wa sekta ya madini umetoka 3.5% leo unavyozungumza, mchango wa sekta ya madini kwa mwaka mmoja 2018 umefika 5.07%. Na tunakusudia ikifika mwaka 2020 mchango wa sekta ya madini 2025 ufike 10%, na inshallah tutafika. Tunamwamini Mungu, tunao Watanzania walioelewa uelekeo wa serikali, tunao wachimbaji wanaolipa kodi vizuri sana. Na mimi nawaambieni watu wa Arusha, hakuna kipindi nasimama nikiwa mwenye furaha napokutana na wachimbaji kama sasa hivi. Wanalipa kodi vizuri. Wao wenyewe wakigundua fulana anatorosha, wao ndo wanatupa taarifa sisi wachimbaji wenyewe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naungana na wewe, nitashangaa mno nikiona bado kuna mtu eti bado anawasumbua tena wachimbaji baada ya kulipa kodi. Kamata huyu, weka huku. Hiyo biashara zilipendwa. Tunataka wachimbaji wafanye biashara kwenye mazingira ambayo yeye mwenyewe anafurahia kulipa kodi, na wewe serikali unapata kodi bila jasho jingi. Na hiki ndicho rais anachotaka, tuondoe vikwazo vyote na maudhi yote na changamoto zote kwa wachimbaji wadogo na wakubwa na wakati. Ibaki kazi moja tu, watu walipe kodi, tuhame kwenye mfumo wa kufanya biashara kwenye uvungu. Na ndio maana tunafungua masoko haya, maana hiki kilikuwa kilio kikubwa kwa wachimbaji, kwamba mnatuambia tuuze madini, tuyauze wapi? Hakuna masoko. Tumefungua masoko ili tuweze kujibu hoja hiyo. Naomba niwaambieni, tumepata mapato makubwa sana baada ya marekebisho ya sheria. Tawapeni mfano mdogo. Baada ya ujenzi wa ukuta wa Mererani, Mapato tuliyokuwa tunapata, uzito wa juu wa Tanzanite iliyowahi kuvunwa pale Mererani mpaka mwaka 2017 ilikuwa ni kilo za Tanzanite 147.7 peke yake. Leo ninaposimama hapa tuna kilo za Tanzanite tulizozipata kwenye ukuta wa Mererani kilo 949. Tumevuna magonga ambayo yameuzwa yana jumla ya kilo 11,189.9. Na mapato ya juu tuliyowahi kuwa nayo kwenye madini kabla ya marekebisho ya sheria ilikuwa ni shilingi milioni 943. Na mwaka 2016 hali ilikuwa mbaya zaidi, mapato ya juu ya Tanzanite ilikuwa milioni 700 peke yake. Leo wachimbaji wadogo peke yao wameshachangia jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 780. Yote hii ni kwa sababu wachimbaji wetu wa Tanzania wameanza kuitikia wito huu na wamekubali kulipa kodi. Ndugu zangu, mapato yanayotokana na shughuli za madini kwa ujumla wake yameongezeka vile vile kufuatia marekebisho ya sheria hii inayoisema. Baada ya marekebisho ya sheria, madini imepanda. Mwaka uliopita ule tukakusanya bilioni 265. Mwaka huu tumekusanya zaidi ya bilioni 310 kwenye sekta ya madini. Mchango huo hatukuwahi kuupata hata wakati mmoja toka tumepata uhuru.
Serikali hii inawahitaji wote, wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa. Na mimi kama kiongozi mkuu wa serikali katika ngazi ya mkoa, kazi yangu ni kuwalinda na kuwatetea wafanyabiashara wote bila kujali fitna wala majungu ya mtu yoyote. Na ni imani yangu kwamba patakuwa na mtu yoyote sasa mara baada ya kufungua soko sasa kuanzisha kikundi cha watu, kuanza kuwakamata kamata huko, kuanza kuwatishatisha, kuanza kufanya nini, nadhani huo hautakuwa utaratibu wa serikali. Sisi tunachokitaka ni kwamba mara baada ya soko kufunguliwa, kama mna changamoto yoyote, nendeni pale, mkuu wa wilaya yupo, katibu tawala wa mkoa yupo, afisa madini yupo na wataalamu wote wapo. Pelekeni changamoto yenu kwenye serikali. Tumeletwa hapa na serikali kwa ajili ya kuja kuwahudumia, sio kwa ajili ya kuwanyanyasa, kuwatisha na kuwabambikia baadhi ya mambo ambayo tunajua hamhusiki nayo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, na maombi mawili kwako kwa niaba yangu, lakini pia na kwa niaba ya wafanyabiashara madini kwa mkoa wa Arusha. La kwanza, tunaomba turuhusiwe kuendelea kufanya show ya madini katika mkoa wetu wa Arusha. Arusha ni mkoa wa kimataifa, ni mji wa kitalii, ni mji ambao una taasisi nyingi za kimataifa. Ukija makao makuu ya Afrika Mashariki yako hapa. Ukija wenzetu mahakama ile ya ICTR ya zamani, sasa mechanism iko hapa. Ukija mahakama ya Afrika Mashariki iko hapa. Mataasisi yote ya kimataifa yanapatikana kwenye mkoa huu. Ukitaka mahoteli ya nyota zote kuanzia moja mpaka ngapi ziko hapa. Na sasa hivi inajengwa hoteli kubwa ya Meria kama mmeiona. Kwa hiyo ni mkoa ambao kwa kweli hata ukiwaambia wanunuzi huko duniani kwamba kuna soko au kuna show inakwenda kufanyika Arusha, nataka nikuhakikishie hautatumia nguvu kubwa sana kuwashawishi, kwa sababu wanakuja hapa wananunua madini, wakimaliza wanaacha hapa, tunawahifadhia kidogo, anakwenda mbugani anaangalia wanyama kidogo, akimaliza anakwenda airport anaenda zake. Mambo haya mikoa mingine hayapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tusaidie tupate hiyo show ya madini, lakini tusaidie pia la pili, tuweze kuwa na senta ya madini, tuweze kujenga jengo la kisasa ambalo kwa kweli wenzetu wa AICC kwa miaka mingi walishaonyesha interest hiyo na mpaka eneo walishatenga kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tukipata msukumo kutoka wizarani, na najua hiyo kazi unaiweza kwa sababu hii sekta unaifahamu vizuri na msukumo wako ni mkubwa, tukijenga senta ya kisasa na ya kimataifa, ili mtu akishachoma madini yake kule, unajua kule Geita ukishapata madini yako yale, Unakwenda unathaminisha, unalipa mrahaba. Ukitaka kuuza lazima uje Arusha, kwa sababu huku ndio sehemu pekee ambayo ukikutana na Waafrika wawili basi watatu atakuwa ni mzungu. Yaani huna kazi, huna haja ya kutafuta. Kwa hiyo mimi ni imani yangu kwamba tukiimarisha Arusha, na maana tukaomba ili liwe ni soko la kimataifa, na Mheshimiwa Waziri ukakubali, kwa sababu tayari dunia nzima ilishaikubali Arusha kwamba hili ni eneo la kimataifa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza vile vile show ya madini. Nataka nikuhakikishie kwamba hili jambo tunalifanyia kazi. Tutaanzisha shows nyingi. Huwezi kukwepa kwamba Arusha ni mji wa kimataifa. Ukikwepa hiyo unataka kujifurahisha tu. Lakini ukweli ni kwamba Mererani na wao wameandaa eneo la EPZ kwa ajili ya kufanya shughuli zote hizo. Sasa pambaneni, atakayewahi tutaanza naye. Ukianza wewe ndugu yangu tena wa jina kabisa Mashaka, tunaenda haraka. Kama kuna wengine wako busy na michoro na upembuzi yakinifu na feasibility study na detailed design, wewe waache waendelee, wewe changamka, tuanzishe. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Rais anataka haya mambo yote yaanze. Tuliyafuta kwa sababu ndani yake kulikuwa na manunguniko. Mnakwenda kwenye mnada wa madini, watu wetu wa madini na mnunuzi wanakubaliana kabla ya siku ya mnada, halafu mnakuja kufanya maigizo eti mnafanya mnada wakati biashara ishafanyika wiki mbili zilizopita. Sasa tunataka tufanye mnada proper ambao watakuja wageni watashindana vizuri na wenyeji na biashara ifanyike. Tunataka tuwe na maonyesho haya. Haina maana maonyesho ya gemstone yanafanyika Nairobi wakati gemstone nyingi zinatokea hapa. Tutalianzisha hilo, na mimi nakuhakikishia mkuu wa mkoa una support yetu pamoja na hiyo ya center, unayo support ya wizara. Kuanzia sasa litakapokamilika tuambiane.